Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikopo 10% ya iva, mfumo, kanuni, mwongozo viko tayari. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wafanyabiashara 891 kurejeshwa sokoni Kariakoo, wenye madeni wapewa mwezi mmoja. Habari katika ukurasa wa pili. Mpango sitaki visingizio ujenzi wa barabara, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ataka mkakati sukari SADC, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika hazina yaagiza utafiti sababu watu kutopenda kulipa kodi, habari katika ukurasa wa 17. Bandari bubu zatajwa mihadarati kuingia Zanzibar, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mradi wa bilioni 5 kunufaisha wakulima 417 Njombe, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na habari picha ikimuonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akizungumza na wananchi wa wilaya Buhigwe wakati wa ziara yake mkoani Kigoma juzi. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni masharti kibao kumuona nabii. Wachunguzi wabaini ugumu kuwaona manabii, wachungaji na maaskofu wa madhehebu yao. Waumini wasimulia hali halisi, wengi wana masharti ikiwemo viwango tofauti vya malipo. Nabii Suguye aeleza ilivyo kanisani kwake. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika 500,000 kiasi cha fedha kinachokupa uhakika wa kuonana ana kwa ana na baadhi ya wachungaji na manabii wengine wanatoza hadi milioni 1.5. Gazeti hili limeandika nukuu hapa ya Upendo Ngoi ikisema, nipo hapa tangu jana, nimelala hapa tayari, nimelipa 50,000. Niliambiwa ningemuona leo, lakini leo naambiwa niongeze hela hii nilionayo nilikopa, na hapa nina nauli pekee. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika siri ghorofa da kushuka bei sokoni, habari katika ukurasa wa 12. Gazeti limeandika 32,000 idadi ya majengo yote ya ghorofa katika jiji la Dar es Salaam hadi kufikia mwaka 2022. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya majengo Tanzania. Gazeti hili limeandika Mbowe ataja mbinu mpya kuingoa CCM, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vitambulisho vya NIDA kala moto, Masauni ya charuka, habari katika ukurasa wa 3. Kilio cha wananchi kuhusu upatikanaji wa vitambulisho vya taifa kimeendelea kusikika kila kukicha, na sasa waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni ametangaza kwenda kufumua mamlaka hiyo akisema imeoza. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mambo yasiyoruhusiwa unaposafiri na treni ya SGR, habari katika ukurasa wa 3. Jinsi wananchi 600 wanavyosotea hati za ardhi kwa miaka 6, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbili. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika serikali yanika miradi ya uzalishaji wa umeme, yasema Tanzania ina umeme wa kutosha sasa, yasisitiza wizara ya nishati haipo likizo, yapongeza TANESCO, habari katika ukurasa wa 4. Chadema yatamba kushinda majimbo ya ubunge Tarime, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yakaribisha uwekezaji kutoka Urusi, habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu aagiza fursa za treni SGR kutumika vizuri, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia aiongezea MSD mtaji wa bilioni 100, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yaridhishwa kasi ya utekelezaji bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika vikosi vya Urusi vimelikamata eneo la makazi la Donetsk, habari katika ukurasa wa 19. MRC waagizwa kuendesha msako Waganga wa jadi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti hili likiwa na habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimjulia hali Rose Job ambaye amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa matibabu wakati alipokwenda katika hospitali hiyo kuwajulia hali wagonjwa jana. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye limeandika utata waibuka anayebaka kuwa walengwa wakuu watoto, uchunguzi wa baini anaacha ishara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika masharti ya wafanyabiashara kuingia jengo jipya Kariakoo yatangazwa, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti Nipashe limeandika Mwinyi ataka uwekezaji sekta ya sukari uwe kipaumbele, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika DCI awahakikishia wananchi usalama, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili likiandika mgombea urais TLS kuna tishio kugawa mawakili aliya siasa uadui, habari katika ukurasa wa 2. Mikopo 10% ya iva vikundi vyaitwa kuichukua, habari katika ukurasa wa 3. Ndugu wafariki dunia baada ya kupewa dawa ya kuacha pombe, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Aziz Ki aichagua Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Simba yaachana na Babacar Sarr, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Mwinyi awapa mbinu wazalishaji sukari SADC, awataka kuwekeza katika teknolojia na mbinu za kilimo zinazoongeza tija na hiyo itaboresha mavuno ya miwa. Asema Tanzania imeweka mazingira wezeshi kwa uwekezaji katika kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika makamo wa rais atoa maelekezo kuhusu NIDA. Habari katika ukurasa wa pili. Wafanyabiashara 891 Kariakoo kimeeleweka. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika babu bibi wasakwa wakituhumiwa kumuoza mjukuu kwa ng'ombe 16. Gazeti hili likiandika polisi mkoa wa Shinyanga inawatafuta babu na bibi wa mwanafunzi wa darasa la 4 kwa tuhuma za kumwozesha. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika Rais Samia mgeni rasmi wiki ya jumuiya ya wazazi kesho kutwa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kizimbani wakidaiwa kuiba pikipiki ya polisi. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi afungua mkutano wa uzalishaji wa sukari, azitaka nchi za SADC kuzikabili changamoto. Habari katika ukurasa wa pili. Mbeto awaonya watakaokwamisha maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili. Kojani waishukuru serikali ujenzi wa miradi ya maji. Habari katika ukurasa wa pili. Mifumo usaidizi kuziba mianya ya rushwa Haruni. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika tumieni marejesho kuwasilisha malalamiko serikalini Domba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Papa ahuzunishwa na mashambulizi ya Ukraine Gaza. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Msigwa aanza kuitikisa Chadema, wanachama waanza kumfuata. Katibu wa Chadema Tabora na wenzake wabwaga manyanga nao wajiunga CCM. Mwenyewe kuwasha moto kesho Iringa mjini. Mamia ya wanachama wengine watarajiwa kupokelewa CCM. Habari katika ukurasa wa pili. Jafo abainisha mkakati uzalishaji sukari nchini. Habari katika ukurasa wa 4. DC Shaka atoa maagizo uharakishaji huduma Kitete. Habari katika ukurasa wa pili. Tuna umeme wa kutosha mhandisi Mramba. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika NIRC yakabidhi miradi ya bilioni 5.2 kwa mkandarasi Njombe. Habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa sababu za kijiolojia zimesababisha mpasuko wa Busungu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani lenyewe limeandika hii ndo Simba sasa yajichimbia kambi ya kishua yaanza na pumzi stamina. Lakrede aongeza mzuka yavuta beki mpya da. Habari ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Aziz Ki amaliza utata, habari katika kurasa za ndani. Utamu wa Kagame Cup, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maino aweka rekodi ya hatari, habari katika ukurasa wa 18. Madereva 25 kuwasha moto Tanga, habari katika ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika transfer zone hii leo ikihusisha timu za Juventus, Manchester United pamoja na Arsenal. Kagame Cup kesho ni Coastal Union dhidi ya JKU, mchezo unapigwa saa 7 kamili mchana KMC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Aziz Ki yupo sana Yanga. Kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki amewatoa hofu mashabiki wa Yanga baada ya kurejea nchini na kusema kuwa ataendelea kubaki katika timu hiyo. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ataka Mtibwa irejeshwe ligi kuu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. JKT yamtambulisha rasmi John Bocco. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mariam Lukindo aja na haya, habari katika ukurasa wa 21. RT hawatarajii visingizio riadha Olympic 2024, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii limeandika Aziz Ki aichagua Yanga, atoa neno kuwatoa hofu mashabiki licha ya kuwapo tetesi za kutakiwa, na habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaachana na Babacar Lakredi atua kambini Misri, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Meya amkataa Greenwood Marseille, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.